Hamida Salim ni
Hapa kuna ndugu zetu walitutolea donut zikanunuliwa kwa 5,000. Ni wazazi wa marehemu wa Hamida Salim. Ni gift package, tunasema shukran wa jazakallah khair, gift package.
Jamani, twawaomba tafadhali ma waiters kupika sasa. Basi kutoweni, maana kuna watu wataka kwenda mahali hao huko.
Kulikuwa na nyama ndo ilichelewa, ishaletwa, wao waanza kuserve saa hii. Baba Kaisa.
Twaomba kidogo sasa hivi kwa muda mfupi ama usiokuwa mrefu, chakula kitaanza kuja. Karibu sana Ustadh Abubakar Shekue, na wewe tuambie angalau machache. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Zubeda mke wa Haruni Rashid, safari moja alikuwa akitembea kwenye nchi ya Iraqi, kwenye mji mkuu Baghdad. Alipokuwa atembea barabarani, akamuona mwandawazimu achorachora kwenye ardhi. Zubeda akamuuliza ule mwandawazimu, wafanya nini? Akamwambia, najenga nyumba. Akamwambia, basi nataka uniuzie hii nyumba. Na ule mwandawazimu achorachora tu michoro ya kiuandawazimu. Zubeda akakubali kununua nyumba kwa mwandawazimu ambao kwamba ni machoro ya kwenye ardhi. Akamwambia, lakini nina masharti katika kukuuzia hii nyumba. Ni lazima uwalipe na hawa wendani wangu walioko karibu na mimi, kila mtu mpatie pesa. Zubeda akatoa pesa akampa ule mwandawazimu, akawapa na wale marafiki wa ule mwandawazimu walioko pale karibu, akaenda zake. Na nia ya Zubeda haikuwa kwamba anunua kitu tabani, ilikuwa nia kubwa ni kumsaidia huyu mwandawazimu ambaye kwamba ni maskini. Ule mwandawazimu akafurahi sana, akaenda zake Zubeda. Alipokwenda zake Zubeda, Haruni Rashid mumewe akalala usiku, na usiku akaota ndoto kwamba yeye ameondoka amekwenda kutaka kuingia peponi. Alipokurubia kwenye mlango wa pepo akazuiliwa, akaambiwa hii sio pepo yako. Akauliza, ni pepo ya nani? Akajibu kwamba hii ni pepo ya mke wako Zubeda. Haruni Rashidi akainuka na hamu na ghamu, nimekwenda mpaka kwenye milango ya pepo, nimerejeshwa, nimeambiwa hii nyumba ni ya mke wangu Zubeda. Akamwita Zubeda, akamwambia, Zubeda, nataka unambie umefanya amali gani ambayo imekufanya wewe ungie peponi na mimi mume wako ambaye kwamba ndiye mfalme mtawala wa Baghdadi nimekatazwa kuingia peponi. Zubeda akamwambia, mimi sina amali nyingine ambazo kwamba zafanya ziada kadiri ya zile ambazo kwamba wazielewa mimi, ibada za kawaida. Akamwambia, hapana, naambia, fikiria zaidi, ni ibada gani ambayo kwamba umefanya ili na mimi nifanye niweze kuingia peponi. Zubeda akafikiria, akamwambia, bwana, mimi nilipambana na mwandawazimu kuchorachora, akataka kuniuzia nyumba na mimi nikatoa pesa kwa hiko kisu ambacho kwamba tumekieleza, nikatoa pesa nikamsaidia yule mwandawazimu. Haruni Rashidi akaondoka mbio baada ya kulekezwa na mkewe, mwandawazimu uko wapi, mtaa gani? Akenda akapambana na ule mwandawazimu. Haruni Rashidi akamwambia ule mwandawazimu, nataka uniuzie na mimi nyumba yako. Ule mwandawazimu akamwambia, taba, niko tayari kukuuzia, Lakini nataka lile jumba lako la kiutawala liwe ni langu, nyumba ile iliyoko mtaa fulani iwe ni yangu, shamba fulani iwe ni yangu, farasi, hayawani na pesa ziliyoko benki nataka ziwe ni zangu. Harun Rashid akamwambia, kwani mimi nimekosa kazi ya kufanya nitoe pesa zote hizo ninunue kitu ambacho kwamba si kitu? Siwezi, basi itakuwa ni kutoa ufalume wangu, kwa sababu ule mwendawazimu amemwambia nataka nusu ya ufalume unigawanyie na mimi. Lakini Haruni Rashidi ikawa ni jambo kubwa kwake yeye kutoa nusu ya ufalume kumpa huyu fukara maskini asokuwa na akili. Angalia kipimo cha namna gani mwanadamu anavotoa kwa ghera na kwa hamu ya kutaka pepo, ambapo Zubeda alitoa pesa kwa moyo mmoja kwa kumsikitikia huyu kwamba ni kiumbe dhaifu maskini, angalau atapata riziki ale. Lakini yule ambaye kwamba ameonyeshwa pepo na ilhali ya kwamba Zubeda hajaiona pepo, hakuota akaambiwa hii ni pepo yako. Ule ambaye kwamba yeye ameishuhudia pepo ya mke wake ni hii, akawa hako tayari kutoa pesa kununua pepo. Kwa hivyo kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa na nia mzuri, Mwenyezi Mungu atakupa pepo. Innamal a'malu binniyat, amali kubwa huzingatiwa nia. Na wewe mwanamke yaweza kuwa una hamu, una ghera, wataka pepo zaidi kushinda sisi wanaume. Ni kushindana, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, tushindane waume kwa wake kuitaraji pepo. Na hakuna pepo mzuri kama kumtoa ngoa alokuwa maskini, alokuwa na fukara, ajihisi na yeye ni mwanadamu, ajihisi na yeye ni mtu mwenye nacho, ajihisi na yeye amelala na shibe, ajihisi na yeye si maskini ambaye kwamba amesahauliwa na wenzake ambao kwamba ni maskini. Kwa hayo machache, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko na mzee wetu Mahsin Sharif, alikuwa aje kwa bahati mbaya mzuri pia alikuwa amealikwa Mambrui na Malindi huko la hafla zake na huko kwenye kusaidia kheri, lakini hakuweza kuwatafukara. Amenitumia sasa hivi 10,000. Takbir. Shukran.
Jamaa, tuko karibu kufika. Tuko 5.8. 5.8. 5.8. Kwa hivyo kila mmoja aliyoko hapa akitoa alfu alfu tu tutafika. Alfu alfu tu. Jamaa, mama chair lady, kila mtu atakatoa alfu, tuanze na wewe. Alfu alfu kila mmoja. Kwa sababu tuko 5.8, bado kidogo. Tukitoa alfu alfu tutafika jamaa. Watu wote, watu wote, kila mmoja atoa 1,000, hakuna story. Tuanze na wewe 1,000, leta hiki kikapu. Alafu nenda kwa kina mama wote, hiki kikapu kichukue. Haya. Volunteer wa kike mmoja kule na volunteer wa kiume. Nataka alfu alfu kwa kila mtu aliyoko hapa. Yangu hii na yangu hii, useme sijatia yangu hii. Alfu tatu. Haya, nne. Alfu alfu kila mmoja, alfu alfu. Haya, alfu. Waziri taka shilingi alfu, leta, sitaki story. Ha?
Haya, Samsare 1000, Waziri 1000, Anwar nataka shilingi 1000. Haya, huyu mmoja ametuletea dola ya Amerika kabla ya nani atwaje yule Trump hajaingia. Hii haikubaliki kama. Haya, twende lakini. Haya, Ali ni 1000, si 500 bana, hata mchezo na Ali. Ni 1000, nilisema 1000. Ali, leta 1000. Leta 500 nyingine kamilisha.